Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamebarikiwa vivutio vingi vya utalii ambavyo sio tu vinapendezesha nchi bali ni chanzo kizuri cha mapato, hususan fedha za kigeni ambazo hutumika kwa shughuli za maendeleo. Tovuti ya runinga ya Tanzania Safari Channel inabainisha kuwa asilimia 40 ya ardhi ya Tanzania imetengwa kwa ajili ya uhifadhi. Hii inajumuisha hifadhi za taifa 22, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mapori tengefu, hifadhi za misitu asilia na misitu ya kupandwa, maeneo ya kihistoria pamoja na hifadhi za bahari. Maeneo yote hayo ndio kitovu kikubwa cha utalii nchini Tanzania. Kwa mujibu wa kitabu cha hali ya uchumi wa mwaka 2022 ambacho hutolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, hifadhi za taifa ni moja kati ya vivutio vilivyotembelewa zaidi na watalii wa ndani na nje ya nchi. Mwaka 2022, hifadhi hizo zilitembelewa na jumla ya watalii milioni 1,400,000, na kati ya hao watalii 787,742 walitoka ndani ya nchi, wakati waliosalia wakitoka mataifa mengine nje ya Tanzania. Lakini je, unazifahamu hifadhi kubwa zaidi za taifa zilizopo hapa nchini? Ifuatayo ni orodha ya hifadhi tano kubwa ambazo hautajutia ukitenga muda wako na kuzitembelea. Namba 5, Burigi Chato. Hii ni hifadhi yenye sehemu kubwa ya pori inayojumuisha maziwa ya maji safi, vilima virefu, miamba ya miinuko, mabonde yaliyo sehemu ya misitu, tambarare na mamia ya kilomita za mraba zenye miti, nyasi za kati na ndefu. Hifadhi hiyo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 4707 inapatikana kaskazini mwa Tanzania katika maeneo ya Biharamulo, Muleba, Ngara, Karagwe na Chato mkoani Geita. Kufika katika eneo hilo ni rahisi tu ikiwa utatumia usafiri wa ndege au usafiri wa basi kupitia mji wa Chato au Biharamulo. Kigosi. Hifadhi hii ipo katika mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga na Tabora na ina jumla ya kilomita za mraba 7460 zenye mandhari nzuri inayovutia kwa macho. Hata hivyo, miezi kadhaa iliyopita Bunge la Tanzania lilipitisha azimio la kuifuta hifadhi hiyo na kuridhia kuanzishwa kwa hifadhi ya misitu ya Kigosi itakayosimamiwa na Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Kwa mujibu wa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, azimio hilo linalenga kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo ufugaji wa nyuki, uvuvi wa samaki pamoja na kurahisisha shughuli za kimila ambazo zimeruhusiwa kufanyika katika msitu huo. Serengeti. Hii ni moja kati ya hifadhi maarufu iliyopo kaskazini mwa Tanzania na inayotajwa kuwa na vivutio lukuki zaidi ya hifadhi nyingine zilizopo nchini. Hifadhi hii ni maskani ya idadi kubwa ya nyumbu, pundamilia, simba, duma, fisi na swala, huku utafurahia uzuri wa anga yenye usiku wa baridi utakaozifanya ziara yako kwenye hifadhi hii kuwa ya kushangaza. Serengeti ni jina linalotokana na neno la Kimasai Serengeti lenye maana ya uwazi usio na mwisho, na utafaidi upekee wake endapo utatembelea mbuga hii kuanzia Mei hadi Oktoba kila mwaka, kwa sababu miezi mingine inatawaliwa na msimu wa mvua. Mbuga hii inafikika kwa usafiri wa anga na barabara kupitia mageti mbalimbali ikiwemo Nabi Hill, Seronera, Ndutu, Kirawira au Handajega. Ruaha. Hifadhi ya Ruaha ni ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania, ambapo ina jumla kilomita za mraba 20,226. Kama utapendelea utalii wa puto la juu ama balloon kwa lugha ya Kiingereza, Ruaha ndiyo penyewe. Utapata nafasi ya kuwaona wanyama ukiwa angani pamoja na huduma mbalimbali kama chakula na vinywaji zitakazofanya safari yako katika mbuga hiyo iliyopo katika mikoa ya Iringa, Mbeya na Dodoma kuwa ya kipekee. Kipindi kizuri zaidi cha kutembelea mbuga hii ni wakati wa kiangazi. Wakati huu ndipo utakaposhuhudia wanyama wengi zaidi kwa mkupuo, kwani wengi wao hutafuta maji kwenye mto Ruaha na vyanzo vingine vya maji. Baada ya kipindi cha mvua, hifadhi hiyo itakupatia muonekano mzuri wa majani na maua yasiyo na kifani, hasa maua aina ya daisy, cleome, swathes na ipomeas. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ipo kilomita 130 kutoka Iringa mjini, njia ambayo inapitika kwa urahisi mwaka mzima. Ikiwa utatokea Dar es Salaam, itakulazimu kutembea takriban kilomita 625 kuifikia hifadhi hiyo na kilomita 480 ikiwa unatokea jiji la Mbeya. Hifadhi ya Taifa ya Nyerere. Hii siyo hifadhi kongwe sana. Ilianzishwa mwaka 2019 baada ya kumegwa kutoka sehemu ya pori la akiba la Selous inayopatikana nyanda za juu kusini katika mikoa ya Lindi na Ruvuma. Hii ndio hifadhi kubwa zaidi barani Afrika ikiwa na kilomita za mraba 30,000, ambapo ilipewa jina hilo ili kumwenzi muasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mbali na mandhari nzuri na mazingira tulivu yaliyopo katika hifadhi hii, utajionea wanyama wakubwa the Big Five, akiwemo tembo, simba, nyati, faru pamoja na chui, pamoja na aina adimu za swala akiwemo roan antelope, brinded GNU, kudu na wengineo. Sasa unaweza kutembelea tovuti ya Mamlaka ya Hifadhi Tanzania TANAPA kujionea gharama za kutembelea katika hifadhi hizi.
Nukta TV.